Leo nilikuwa na darasa moja kati ya darasa ambalo nimefundisha vitu vya kustaajabisha zaidi. Darasa langu leo lilikuwa linalihusu jua. Mwanadamu kila anapoamka analiona jua likichomoza kuanzisha siku yake, na jioni huzama kuimaliza siku. Lakini mwanadamu ili aweze kutembea juu ya uso wa dunia analitegemea jua. Hili jua unaloliona ndilo linalokufanya mwanadamu uweze kutembea juu ya uso wa dunia. Ndio msingi wa gravitational force. Lisipokuwepo, mwanadamu atashindwa kuikanyaga ardhi na kutembea, bali ataelea angani.
We are building on the achievements of those who came.
Mwanadamu ili apate lishe na kuendelea kubaki kuwa hai, anategemea kula kutokana na wanyama na mimea, lakini mimea ili iweze kustawi inahitaji kupata jua. Kwa hivyo jua lisipokuwepo, mimea haitokuwepo, hata wanyama watakuwepo, na hata mwanadamu hatobaki hai. Mwanadamu hajui mengi kuhusiana na jua, hajui hata kwamba miongoni mwa vitu ambavyo kisayansi lazima vitatokea, kuna siku jua litakuwa na miale mikali sana ya moto na litakuwa kubwa kiasi litaifikia dunia na kuimeza, kuiteketeza. Mwanadamu hajui hili. Ikitokea jua likazimika kwa dakika 5 tu, hakuna kiumbe kitakachoweza kuhimili kubaki hai duniani. Dunia itabadilika na kuganda kwa barafu kutokana na baridi kali. Lakini kila chenye uhai hakikosi mwisho ama hakikosi kifo. Basi na jua nalo litakufa siku moja. Lakini kifo cha jua pamoja na mema yake yote kitaambatana na uovu mkubwa kwa dunia. Jua halitakufa isipokuwa mpaka liimeze na kuisambaratisha dunia.
The Storybook.